Nikukaribishe kwenye safari ya dakika 30 au 25 au 15. Nimeweka picha hizi hapa ili uelewe kitu gani Msigwa anakifanya, na sio kuelewa tu, lakini nataka uwe madhubuti, uwe makini kwa kile unachokifanya. Itakusaidia rahisi kujua. Huyu ni dada yangu anoishi Marekani, hatutotaja wasifu wake leo, lakini nilikuwa nimepata ujumbe wake. Ni kitu hakiwezekani, kwa sababu mimi nafanya ninachojua na ninajua ninachokifanya ni kitu gani. Kwa ni vizuri tukawa makini na kile ambacho mimi nina mpe simu, kile kitu ambacho ninachokizungumza. Sasa dada huyu alianza na lugha, huenda ni lugha ya kwao kwa sababu si Mtanzania, kama kulaumu hivi. Mimi najua hicho swala haliwezekani, na hata leo na kijana yuko hapa, nilimwambia ni swala haliwezekani, lakini yote nitaeleza kwa nini. Nimeanza na huyu ambaye yuko Marekani. Yeye alikuwa anasumbuliwa na matatizo, ikamlazimu aende hospitali, na nimekuwekea jina la hospitali aliyokwenda. Akagundulika na virus wengi sana, 9.881.48 .484, nataja kwa tarakimu. Hii ndio virus waliogundua katika damu yake, ni virus wengi sana. Akapewa dawa kwenye hospitali ya jina hilo, akapewa dawa, lengo wamalize hawa virus au wapunguze hawa virus. Yeye alikuwa anamjua Msigwa, hakutumia dawa hiyo, akaagiza dawa kutoka Tanzania. Kwa uaminifu mkubwa tukamtumia, akaanza kutumia dawa hiyo, changamoto zikaondoka, akarudi hospitali kupima, akapata idadi ya pili ambayo ni 29.396. Hii ikawashangaza wa Marekani, ikawashangaza sana, na tumekuwekea tarehe alogundulika ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 5. Hawa ndio virus walioonekana katika hospitali hiyo, na tulimtumia dozi kamili iliyokamilika. Lakini akarudi tena tarehe 23 mwezi wa 6 Marekani katika hospitali hiyo ambao kanitumia kila kitu. Virus wakabaki hawa. Wazungu wakashtuka, wasema haiwezekani. Lakini akarudi tena mwezi wa 8 tarehe 22, tarehe 22/8 hiyo 2010, 2024. Masiku machache haya, piga hesabu kutoka katika kiwango hichi cha virus kushuka mpaka kwenye kiwango hichi. Lugha nzuri ni kusema T.R. Msigwa, tunafanyaje kulimaliza hili haraka? Angelikuwa yuko Tanzania na akanifata moja kwa moja, maana yake tungeondokana na hili jambo kwa haraka zaidi, kwa sababu ninaona na huyu namtibu kwa maelezo ya simu. Kuna wakati analalamika hampati Msigwa, sijibu meseji zake, sijibu. Na hili ni waombe wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania mnaonifuatilia, hata kwangu kulikuwa kidogo kuna sintofahamu, maana mtu anaweza akatuma message haijibiwi. Sio haijibiwi, T.R. Msigwa anapuuza. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa, kwa sababu kila baada ya muda anaingia mtu ofisini kwangu, tunazungumza.
Kwa hiyo kupokea simu ya mtu mwingine wakati unazungumza na mtu mwingine naye katoka mbali kukufata, anaona kama hukumpokea vizuri. Ndio ile lugha inakuja, T.R.Msigwa anajivuna. Unaweza ukaenda kwake ofisini kwake, yeye hazungumzi na wewe, yuko busy na simu. Tukaona ni vyema tuliondoe hili la ofisini kwangu. Mtu akija ofisini kwangu nimsikilize kwa kina, ili niweze kutatua changamoto yake au mawazo yake, ili awe huru, kwa sababu amehama, ametoka safari kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine, kutafuta ufumbuzi wa tatizo linalomkabili katika safari ya maisha yake. Kwa hiyo hilo sikubaliani kwa nia njema kabisa. Kama mtu anaweza akatumia dozi moja asipate mafanikio ya kutosha, mimi sikubali. Aidha utatumia vipimo vya 3000 ambavyo vipimo hivyo vinaweza vikakupa majibu tofauti tofauti, ukajichanganya mwenyewe kwa sababu ya ufahamu wako, ya uelewa wako. Lakini ukitumia kwa dhati, kwa utaratibu, kwa sababu maana ya kuvumbua hii mashine ni kutaka kujua kwa uhakika kwenye damu mzigo umeongezeka kwa kiwango gani, na kama utapungua, utapungua kwa kiwango gani.